Basi ningependa kumkaribisha Malima kuendelea pale ambapo alikuwa ameishia. Karibu sana Malima.
Asante sana Nancy. Zitto, hukunielewa na nadhani kwa sababu hujasoma ama hujafanya rejea vizuri ya timelines za katiba South Africa. Serikali ya mpito ya South Africa pamoja na tume ya uchaguzi ya mpito, hizi zilitokana na makubaliano ambayo tayari yalikuwa imekuwa ni kwamba katiba yetu tutakayoitaka itakuwa inatakiwa kureflect hivi. Kwa hiyo sio kwamba eti walianza kwanza na tume alafu ndo wakaenda kwenye katiba. No, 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 no. Kwenye zile agreed constitutional principles, hivi ni vitu ambavyo party zote walikuwa wamekubali. Kwa hiyo hii ilikuwa ni issue ambayo sio kwamba eti tunaanza kwanza na tume alafu tunakwenda katiba. No, haikuwa hivyo and that's not what I said. Kama umenielewa hivyo, I am sorry sikujieleza vizuri na ni kwamba ulikuwa hukunielewa. Tukiacha mfano wa South Africa, wewe unasema kwamba tunahitaji kwanza wabunge wasiwasi wako ni kwamba bunge la sasa hivi lina wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukifanya Constitutional Assembly kuanza kuandika katiba, then tutaweza kupata katiba mbovu kwa sababu sehemu watajipendelea wao wenyewe. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hii argument, Zitto, it is self contradictory and it is inconsistent, kwa maana ya kwamba bunge la sasa ambalo na wabunge wengi wa CCM ndo hao hao ambao kwa logic yako wewe watatumika kuweza kupitisha minimum reforms ambazo unazitaka ili upate tume huru. Ni kwa nini watakuwa wako willing kufanya amendments, kupitisha reforms upate tume huru, lakini hawatakuwa wako willing ili tupate katiba mpya? Kwa hiyo hii argument yako nayo, kaka yangu Zitto, on the basis of logic it is inconsistent and it is self contradicting. Lakini cha pili, wewe una garanti ipi kwamba ukifanyika uchaguzi leo chini ya tume nyingine vyama vya upinzani vitaweza kupata wabunge wengi kuzidi wabunge wa CCM? Hujatoa ushahidi wowote ule wa kimantiki ama wa kimazingira kuonesha kwamba kuna hiyo garantii kwamba pakifanyika uchaguzi kwa tume nyingine then vyama vya upinzani vitaweza kupata viti vingi bungeni na hivyo vitaweza kupitisha katiba ambayo watu wengi ndio wanaoitaka. Kwa hiyo hiyo argument na yenyewe it doesn't hold water. Lakini pia kaka yangu Zitto, kwani ni nini kitawafanya CCM kwa mfano washindwe kuwapa wapinzani viti ambavyo ni karibia asilimia 33, 34, 35, halafu wao wakabaki na asilimia 65 ya viti vyote bungeni. Kwa hiyo wakabaki na majority bungeni, na wewe ukabaki kusema kwamba uchaguzi umefanyika na kwa sababu watakuwa na theluthi mbili ya viti bungeni, that means wanaweza wakaburuza chochote kile ambacho wanaweza kuburuza wakakifanya. Kwa hiyo hii argument na yenyewe inakufa. That means Zitto, argument ya kwamba worry kwamba sasa hivi CCM na wabunge bungeni
Samahani, samahani kidogo Malima, samahani kidogo Malima. In a free in a, in, in any kind of election CCM inaweza kuwa na two third majority Zanzibar.
s- s-
In any election.
Zitto, Zitto utaelezea baadaye, lakini mimi ninachokijua ni kwamba
Nataka unijibu ili uendelee Malima, samahani kidogo. Nataka unijibu ili uendelee. In any kind of election pre 2015, kwa mazingira ya pre 2015, huna tume huru, huna nini, CCM inaweza kuwa na two third majority Zanzibar?
Wewe una garanti gani kwamba utapata tume huru katika mazingira haya?
Kwa sababu ili
Wewe garanti yako unaipata wapi?
una garanti gani utapata katiba mpya katika mazingira haya?
Zitto, Zitto,
Garanti unaipata wapi?
Zitto, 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 two third majority.
Samahani sana, samahani sana, naomba utaratibu. Order, order. Malima, karibu kuongea. Tumeomba kwamba interruption aina yoyote ile isitokee hapa ndani. Naomba tusubiri kwanza mpaka mtu mmoja amalize kuongea, then utapewa nafasi baada ya hapo. Let's work
Dakika
Asante,
with that. Thank you.
dakika dakika zake dakika zake bado.
asante dada Nancy. Kwa hiyo dada Nancy, asante sana. Argument zote za kaka Zitto they are based on good faith, kwamba anatarajia kwamba ama anaamini kwamba Ukifanyika uchaguzi katika tume nyingine ambayo yeye anadhani kwamba inaweza ikapatikana, lakini anasahau kwamba wabunge hao hao ambao watapitisha hiyo tume ambayo anadhani kwamba itakuwa ni huru ni hao hao ambao ni wabunge wengi sasa hivi bungeni katika bunge la CCM, lakini kwa upande mwingine anakataa kwamba hao wabunge wengi wa CCM hawawezi kuwezesha tukapata katiba mpya. Sasa Zitto, kama tuna hania kweli ya kuwa na katiba mpya, kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu maoni ya wananchi wa Tanzania yapo on record, na kwa vile maoni ya wananchi wa Tanzania ndio ambao ndio wenye katiba, that means tukifuata sheria za kikatiba hatuhitaji hata Constituent Assembly. Unahitaji Constituent Assembly kwa sababu ya kuweza kugather maoni ya wananchi. Hapa thank goodness Mzee Joseph Warioba na tume yake walishakusanya maoni ya wananchi yote, yapo on record. Unachoweza kukifanya ili kuondosha kwamba baadhi ya players ambao wana interest wasiwe biased ni kuwa shut out of the system altogether. Unda TCD cha mkae pamoja na serikali mkubaliane kwamba maoni ya wananchi yako in place tayari, hatuhitaji Constituent Assembly nyingine, ni kupoteza resources za taifa bure. Tukubaliane sisi players wote hapa kwamba tutachagua tume ya experts. Tume ya experts watachakata maoni ambayo yako in place. Wakishamaliza kuchakata watadraft katiba rasimu ya katiba. Tunakubaliana pia hapa sisi kwamba tunahitaji tume ya mpito ambayo tunakubaliana sisi wote hawa players hao kwamba hii ndio itakayosimamia mchakato wa kurasimu katiba ambayo inapendekezwa. Kazi imeisha. Kwa hiyo swala la muda it's not a factor at all. Tukiamua kwamba kweli tunahitaji kuwa na katiba, inaweza ikafanyika hata ndani ya mwaka mmoja au miaka 2, sasa hata miezi 6, kwa sababu tatizo kubwa ambalo tunakula muda mrefu huwa ni kukusanya maoni. Kwa sasa hivi, kwa vile maoni tayari yapo in place, hakuna kusema kwamba kutakuwa na process ndefu itakayokuwa protracted. Unaona, kitakachokuwa tu protracted ni watu political players kubishana kwenye issue moja after baada ya nyingine, na ndiyo maana anasema ili kuogopa hilo, political players wakikubaliana kwamba tutafute timu ya experts ambayo tunaikubali sisi wote, wakadrafti rasimu, wakakubaliana pia kutengeneza tume ya mpito ya kuweza kusimamia mchakato wa kuweza kura ya referendum, tunaweza tukawa na katiba ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja au miaka 2, lakini hata kama ikituchukua miaka 3 5, so let it be, let it be so, na iwe hivyo. Hakuna haja ya kusema kwamba sisi hamu yetu ni uchaguzi wa mwaka 2025 wakati tunajua kwamba bila kuwa na vyombo vya habari ambavyo ni huru, jeshi la polisi ambalo litaingilia uchaguzi, mahakama ambazo political players wote wataziamini kwamba decision ya mahakama itakuwa trusted na itakubalika kwa wananchi wote ama political players wote, hiyo tume huru huwezi kuipata. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, mimi kwa maoni yangu ni kwamba ni lazima nguvu zetu zote zielekezwe katika kutafuta kuandika katiba mpya kwanza. Swala la tume huru itapatikana ndani ya katiba mpya. Kuanza na katiba mpya, kuanza na tume huru alafu ndo utafute katiba mpya ni kujidanganya. Mwisho kabisa, kaka Zitto, hizi argument unazozitoa hapa, masuala ya tume huru, tume huru kwanza alafu katiba mpya, they were made kama alivyosema hata kaka Ansbert Ngurumo hapa. Hizi argument zilikuwa mwaka 92, 94, hazikuzaa matunda. Nini ambacho kimebadilika kwamba unaambia kwamba okay, haya mambo yalikuwa hivi ni 92, 94, lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika kabisa kiasi kwamba sasa hizi argument zinaweza zika hold water. Haikuhold water mwaka 92, 93, 94, 95 uchaguzi ukawa hivyo, haijawa hivyo mwaka 2000, 2005, 2010, 2015, 2020. Nothing has changed since then. Kwa hiyo hizi argument hizi kwa kweli mimi nadhani hazina uhalisia. Asante dada Nancy, na kushukuru kwa kunipatia nafasi.
Nancy, naomba kurespond sababu nisiporespond sasa sahau.
Asante sana.
Malima, lakini Mheshimiwa Zitto, naomba nikupe no more than 2 minutes please, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamekuwa nasi alafu hawajapata muda wa kuchangia.
Asante sana Nancy, hizo hizo two minutes. Sasa unakula hizo 2 minutes, sasa unaendelea kuongea Nancy.
Tafadhali, 2 minutes please.
Moja moja, narudia tena, hakuna anayesema mchakato wa katiba usimame. Mchakato wa katiba uendelee kwa namna yoyote ile ambayo tutakuwa tumeamua, lakini wakati mchakato wa katiba unaendelea, ni lazima kuwepo na utaratibu wa kuhakikisha sheria za uchaguzi, sheria zinazoendesha vyama na sheria nyingine zozote zile zinafanyiwa marekebisho ili kuweka moja, level playing field, na second, kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika katika mazingira ya haki, yani free, fair and credible. Kwa swala la nini kianze nini kisifuate ni mjadala ambao umekuja in the process. The whole thing ni kwamba the moment unaanza mchakato wa katiba hujui utafika mwisho wakati gani. That is one point. My second point, Malima, it is so easy kwa wewe ambao sio political player kuongea nadharia the way ambavyo unaongea nadharia. Practically everything unachoongea hakiwezekani, kwa sababu unaposema kwamba a committee of experts iundwe, committee of experts inaundwa na nani? Kwa mchakato gani wa kisheria? Ni lazima urudi kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba, na umesema hapo mwanzo kwamba imesha expire. Haija expire, ipo, lakini iko outdated, inapaswa ifanyiwe marekebisho, ipelekwe bungeni, kwenye bunge hili la kina Kitila, namuona Kitila hapo, iende ikafanyiwe marekebisho, halafu ndo mseme hao watakaoteua committee of experts ni kina nani. That whole process mkitaka muimalize nje ya bunge, inawezekana kuimaliza nje ya bunge. Tumewahi kufanya mabadiliko kadhaa nje ya bunge, mabadiliko ya katiba, sheria ya mabadiliko ya katiba ya 2011 ilipopelekwa bungeni ikapitishwa kibabe.
Angalizo muda, nakupa sekunde 30 kumalizia.
Namalizia dakika moja ya mwisho.
Asante.
Sheria ya mabadiliko ya katiba ilivyopelekwa bungeni ikapitishwa kibabe, tulifanya mazungumzo. Mazungumzo yalifanywa na serikali kwa Rais Kikwete aliita viongozi wa upinzani wote wote, kina Lissu wao walienda Ikulu wakazungumza, tukakubaliana, tukafanya amendments nje mule bungeni. Na I always say this, hotuba ya Tundu Lissu kama waziri kivuli na hotuba ya mwanasheria mkuu Werema wakati ule, ukizisoma utadhani walikaa pamoja wakaziandika pamoja, kwa sababu kuwa kuna mazungumzo yalifanyika nje, kukawa na consensus being built. That process ya consensus being built, it can take a year, it can take 2 years, na wala hamna sababu ya kuiharakisha. Ndio maana in the process, wakati hayo yanafanyika, lazima kuwe na interim measures. Those interim measures ndio sheria za uchaguzi, ndio sheria za ya vyama vya siasa, na haiwezekani hai hiyo bila mazungumzo, na hatua zimeshaanza, viongozi wameshaanza kuzungumza. Rais ameongea na aliyekuwa mgombea urais wa ambao aliungwa mkono na vyama vyote vya upinzani vikubwa, ndugu Lissu. Rais ameshaongea na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini. Process hiyo imeshaanza. So the madam process hiyo imeshaanza, ni lazima pia in that process kuwe na hizo interim measures. Kinachonishangaza ni kwamba unakuwaje mwanasheria huoni umuhimu wa kujenga hizo interim measures ili kuhakikisha ya kwamba the process itakapohitajika kuwa na approval, whether ni referendum, whether ni nini, kunakuwa na mchakato ambao unaaminika. Nobody will trust the current tume, nobody. Kwa hiyo tunachokiongea ni kile kile, Isipokuwa tu tuondoe haya maneno ya nini kianze.
Samahani, samahani, Mheshimiwa Zitto, shukran sana na naomba radhi pia kwa kukatisha.
Nimemaliza Nancy, naomba radhi, naomba radhi, nimemaliza, nimemaliza, nimemaliza Nancy.
Nashukuru sana, nashukuru sana Hilmi, ningependa sana kusikia kutoka kwako, na akitoka Hilmi nitamkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Hilmi, karibu sana, dakika zako 5 na ikizidi sana 7, 8 basi, alafu nitamkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya hapo. Karibu.
Eh, Asante sana dada Nasi, bila shaka nasikika vizuri.
Unasikika vizuri, karibu.
Na okay, asante. Kwanza nitoe pongezi kwa waandaaji wa forum hii pamoja na wachangiaji wote kabisa na wale wafuatiliaji. Nikija kwenye kuchangia ama kuuliza maswali, ningependa kuanzia kwa pale alipoishia Mheshimiwa Heche. Mi naomba kusema kwa kifupi sana katika hili kwa maoni yangu, watu ambao wana mawazo tofauti labda kwenye mawazo ya wengi, naona tusiwaogope au tusiwaite majina mabaya, kwa sababu mawazo yao tofauti ndio yanafanya kunazalika elimu. Sasa hii elimu ndio tunayohitaji sisi, sababu hata hii mijadala nafikiri sasa hivi inakwenda hii awamu ya tatu hapa, kuna mambo mengi tumejifunza kwenye hizi hoja za hawa watu. Kwanza labda sikudeclare kwa watu wasionijua, mimi nimekuwa mtu wa CUF na ni miongoni mwa watu ambao waliohama kwa mkumbo yani kwa timu ya pamoja kwenda kwenye ACT. Kwa hiyo mimi nikimtaja Zitto hapa ambaye mimi napingana naye na hoja ya kuanza kwa tume huru, mimi naona tuelekee kwenye katiba moja kwa moja. Ni kiongozi wangu wa chama changu, namheshimu na nashukuru kwamba yeye pamoja na wanachama wenzangu wengine wa ACT wananiheshimu, pamoja na kwamba nimekuwa na misimamo ya wazi kabisa kwamba mimi sikubaliani na misimamo ya chama changu, na mimi naamini hii utofauti wa ACT ama wa kiongozi Zitto huu unazalisha elimu. Kwa hiyo tusiuogope au tusimpe majina mabaya, kwa sababu unatoa elimu ambayo inatupa manufaa. Na ndio maana nimesema hapo nyuma, hata tukio la kukamatwa Mheshimiwa Mbowe ni tukio baya, ni tukio la shari, lakini shari ile imezaa kheri, kuna elimu kubwa imepatikana pale. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja yangu naomba kwanza nianzie pale ambapo ameishia nani Albert nafikiri Msando kama sikosei, kwa kile alichokisema kwamba ni hatari kuwa akili zetu zote tumezielekeza kwenye uchaguzi. Nafikiri kauli ile inashabihiana sana na nilichokisema mimi jana kwenye Maria Space. Ni hatari, na mimi binafsi kwa uzoefu wangu mdogo wa matukio mingi ya kishenzi ambayo nimeyashuhudia, hatupaswi kuelekeza akili zetu kwenye uchaguzi wa 2025. Tunapaswa kuelekeza akili zetu kwenye kutengeneza misingi ya haki ambayo itatupeleka kwenye uchaguzi kwenye mazingira ya haki, ili kura zote zikaheshimiwe. Hata yule ambaye mtu wanachama atakuwa atapigiwa kura moja tu, lakini ile kura yake ithaminiwe na iheshimiwe. Hili siku zote nimekuwa nikilisema. Kwa hiyo mimi naweza nitoe mifano midogo tu kwa kaka yangu ama kiongozi wangu Zitto. 2015 Zanzibar tunafikiri Zanzibar tuna mafunzo mazuri sana katika haya mambo sasa. 2015 Zanzibar kulikuwa kuna ile tume shirikishi ambayo sio tume huru ya uchaguzi, lakini angalau ilikuwa ina sura hiyo kwamba ilikuwa inashirikisha wajumbe kutoka vyama viwili vikuu, yani nakusudia kusema kile chama tawala na chama cha CUF wakati ule. Ile tume, yale mazingira yalikwenda vizuri sana ya uchaguzi, vizuri sana, na tulishinda majimbo mengi sana, ingawaje kuna mengine ndio hapo tunapopazungumza kwamba wanaoharibu uchaguzi, kwa imani yangu mimi, mara nyingi wanakuwa sio watu wa tume, inakuwa ni mkono wa system. Kwa hiyo tunaposema tukarekebishe katiba, maanake tunataka hawa watu hawa marefa ambao wanachezesha huku wakiwa na bunduki viunoni, hawa hatuwataki, wanatuharibia kwa sababu kura zinapigwa vizuri, matokeo yanahesabiwa vizuri, lakini katika masuala pale linapokuja la kumtangaza nani aliyeshinda, hapo ndo yanapokuja matatizo. Nitatoa mfano mmoja ambao ni mfano hai kabisa. Mwaka 2015 Maalim Seif, Mungu amrahamu, kiongozi wetu, kwa mara ya kwanza amekusanya karatasi zote za kila kituturi, za kila chumba katika vituo vyote Zanzibar, Unguja na Pemba. Fomu kubwa ya urais ile ambaye ya wakala wa sisi ambaye yuko tume, ile fomu kutokana na taarifa za hawa viongozi wetu imeshatiwa saini na aliyekuwa wakala wa CCM Balozi Ramia ameshaitia saini na ameitia saini kwa kumpigia simu kwanza Dr. Ali Mohamed Shein kumuuliza, mzee, tumeshindwa, tufanye vipi? Sikiliza vizuri hiyo sentence. Wakala ameshaona kama wameshindwa matokeo ya urais, inabidi ampigie simu rais anayemaliza muda wake, tumeshindwa, tuchukue hatua gani? Rais mwenyewe Dr. Shein, kwa sababu ushahidi huo upo, amesema hakuna namna, imetiwa saini ile fomu. Ndio ushahidi mkubwa, viongozi wetu wakatoka wakaranda dunia nzima wakiamini wataungwa mkono, kwa sababu hiyo fomu ipo na ushahidi huo upo mpaka leo wanayo fomu ya wakala mkuu kutoka tume imeshatiwa saini kwamba CCM imeshindwa, wenyewe wametia saini. Imetoka kauli moja tu kwa Kikwete kwamba hakuna futa uchaguzi. Umefuta uchaguzi wa Zanzibar kinyume na sheria ya uchaguzi wa Zanzibar, kinyume na katiba ya Zanzibar. Na ulivyofutwa Bwana Jecha pale ndani ya tume kituo cha kutangazia matokeo Bwawani, hakuweza kufanya vile. Alikuwa kila wakati anasema sijui tumbo linaniuma, sijui sijisikii vizuri. Anaambiwa wewe nenda ukirudi, lakini matokeo lazima uyataje. Kwa hiyo huu mfano unaotoa unaonyesha wazi kwamba hapo nyuma hatuna tume huru, lakini tumeweza kuwadhibiti, na kwa kuwa hatuna tume huru, lakini bado tuliwadhibiti, lakini mkono wa dola umekuwa mkubwa. Nani waliokwenda kumchukua Jecha Salim Jecha? Ni makomando wa JW, Jeshi la Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakaenda wakampeleka wanakokujua wao. Jecha akatangaza kama alivyotangaza. Umepata wapi kuona mtu anataja mambo muhimu kama yale ya uchaguzi bila kutaja vifungu vya sheria kwamba nafuta uchaguzi huu kwa mujibu wa kifungu hiki hiki hiki, kwa dosari hii hii hii? Yeye Jecha amesema kuna dosari, lakini hakuna fomu hata moja iliyotiwa saini na wana CCM hata moja ya kituo hata kimoja Unguja na Pemba, kwamba wao na CCM walijaza fomu wakasema kwamba hapa palikuwa na dosari. Hakuna hiyo fomu. Kwa hiyo ningeomba kumuuliza Mheshimiwa Zitto. Nafikiri watu wengi wamemuuliza au wamechangia tofauti na wengine wamekuwa wako tu emotional, jambo ambalo binafsi sifurahishwi nalo. Watu kama hawa wanapaswa tukae, watoe hoja zao. Zile hoja zinapojibiwa, sisi ambao hatuna hii elimu tunafaidika. Tusiwape majina mabaya. Kwa mimi nilikuwa nataka niulize kitu ambacho labda sijapata kuona mtu akimuuliza. Ni vipi Mheshimiwa Zitto, kwa uzoefu wako wewe unaona tunaweza kufanikiwa kuipata hiyo tume inayoitwa huru, na hata ikisha kupatikana hiyo tume inayoitwa huru, ni kipi kinachompa yeye uhalali wa kuamini kwamba huo uhuru utakwenda kuwa ni uhuru wa kweli ambao utakwenda kuheshimu matakwa na maamuzi ya wananchi ambao ni wapiga kura? Hili moja, lakini jengine, nchi yetu imekuwa ina utaratibu na utaratibu wake ni nini? Imejenga utamaduni kuwa ni nchi ya matamko. Matamko yanaanzia kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, mpaka kwa rais. Wao watu wanakuwa wanatoa matamko, hawataki sheria, hawataki chochote. Kwa mimi, kwa maoni yangu au kwa akili zangu ya ufahamu mdogo katika masuala, pengine Rais Samia akija akisimama hadharani, pengine akitoa kauli akisema, na waahidi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakwenda kwenye uchaguzi, endapo mimi nikishindwa na chama changu nitapokea matokeo hayo, hata sheria moja isibadilishwe. Basi hili tamko na hii kauli, mimi naamini hii inaweza ikamfunga, hii inaweza nikaiamini kuliko hizi process ambazo Mheshimiwa Zitto anazisema, ambazo kila siku huwa natamani nijue ni vipi tutaifikia, na je, tukiifikia security yetu ni ipi, kwamba hawa watu kweli watakwenda kuwa waadilifu, kwa sababu moja ya tatizo kubwa sana la CCM sio waadilifu, sio wa kweli. Sisi ambao manake mwaka 2015 mimi umebeba ushahidi mkubwa kwangu, nilikuwa naishi Dubai wakati huo, nimeondoka Dubai kurudi Zanzibar kuja kupiga kura tu, hicho tu kilichonirejesha, na sikuondoka mpaka uchaguzi ulipofutwa, na nimeona mambo mengi. CCM mtakubaliana mambo mengi, na Mheshimiwa Zitto ametoa ushahidi hapa kwamba baada ya kufuta kufuta ile bunge la katiba kulifanyia vurugu wana CCM walikwenda kukaa kwenye kamati ya kuunda vitu muhimu kama vya kwenda kufanya maboresho ya sheria za uchaguzi na mambo kama hayo. Sasa yeye mwenyewe ametupa ushahidi kwamba hayo pia hayakufuatwa, na hayo sio mara ya kwanza, hayo wameyafanya sana. Yeye pia ni shahidi kama ni kiongozi wa chama. Tuliingia kwenye serikali bila ya kutaka, lakini tumeingia, tumeridhia. Baada ya hapo uchaguzi wa Konde ulifanywa nini? Walikwenda wakauharibu tena hawa hawa CCM. Walisahau kama 2020 waliua watu ambao hawana hatia. Sasa jana nilisema kwenye Maria Space na leo narejea tena, mimi kwa uzoefu wangu mdogo, kwa mambo ambayo nimeyashuhudia kwa macho yangu nyumbani Zanzibar, akili yangu sielekezi kupigania kwamba tunaelekeza macho yote kwenye uchaguzi. Ni hatari, kwa sababu uchaguzi wa Zanzibar kila unapofanyika, ningependa kuyataja mambo hapa ambayo si mazuri. Watu wanabakwa, mtu amebakwa mbele ya baba yake na mama yake mzazi, ni mtoto huyo ni bikra, manake hajawahi kuingiliwa, anaingiliwa na maaskari polisi na majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamuingilia huyo binti bikra, hajawahi kuguswa mbele ya baba yake na mama yake. Haya ni matukio ya uchaguzi. Alafu hapo unakuja watu wanauliwa. Mama mmoja amekimbia kubakwa, ibidi mwanawe amponyoke aingie kwenye tope. Mtoto amekufa kwa sababu ameshindwa kuvuta pumzi, yumo ndani ya tope. Hayo ni matukio ya kishenzi yametokea Zanzibar kwa sababu ya uchaguzi. Sasa ningeomba niambie Mheshimiwa Zitto juu ya hayo yote anayoyajua na asiyoyajua ya kishenzi na kikatili amefanya na CCM kwenye uchaguzi, nini kinampa msukumo yeye kuwa hamu yake tuingie kwenye uchaguzi kwa kuamini atapata tume huru, na hata ikiwa huru, huo uhuru unalindwa na nini? Kwa sababu haya ndiyo yametokea, na kipi ambacho yeye kitamfanya haya niliyoyataja yasitokee tena, ya watu kuuliwa, ya watu kubakwa, ya watu kuwekwa na vilema vya kudumu na watu wengine kukimbia nchi. Sisi wengine tuko kwenye manchi ya watu, si kwamba tumependa, tumekimbia zahma za hayo matatizo ya makwetu. Manake Wazanzibari wengi tuko nje ya nchi yetu, si kwa sababu tumependa, zahma ya nchi yetu, na zaidi inatokana kwenye siasa, na zaidi ni tukio ambalo linatokea siku moja, ile siku ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi ningelitamani kujua hasa njia ipi watapita, kipi kitakwenda kulinda, kwa sababu mimi sipingani na hoja ya mtu. Mimi nachotaka nijifunze na yeye anihakikishie, lakini nikitazama kama tutakwenda kwenye katiba mpya ambayo katiba ndio inakuja kusimamia sekta zote katika nchi, taasisi zote zinasimamiwa humo, naamini tume itakuja kurekebishwa humo ndani kama ambavyo wanasheria hapa wametusaidia. Na mwisho kabisa, naomba nimalizie mimi kwa imani yangu ya dini ya Kiislamu nimeambiwa ninapoomba pepo nisiombe tu pepo, niombe Firdausi. Firdausi ni daraja ya juu kabisa ya pepo, Firdausi inaitwa, ndio ninavyotakiwa mimi niombe. Kwa hiyo mimi katika hili Firdausi nayoiomba hapa, naomba tupate katiba mpya. Maanake kama tutakosa hiyo katiba mpya, maanake waje na mapendekezo yatazaa hiyo tume huru ya kweli, lakini kwa maandishi
Dhati ambayo itakuja kuwa ina ukweli.
Naomba nimalizie hapo kwamba vipi atakwenda kutuhakikishia kwamba hayo yatafanyika. Huu ndo wasiwasi wangu, na narejea ile kauli yangu kwamba kama Rais Samia atatoa kauli, basi kauli mimi nitaiamini, kwa sababu hii kauli itakwenda kumfunga, tutaiweka kwenye kumbukumbu kama ambavyo kuna ushahidi wa kauli nyingi zipo kwenye kumbukumbu. Naomba nimalizie hapa kwa haraka haraka, asante.
Asante sana Hilmi kwa mchango wako.
Nancy, naomba kurespond,
Naomba urespond kwa kifupi kama utaweza, Mheshimiwa Zitto, ili tuweze kuendelea.
lakini Hilmi ameongea kwa kirefu sana, na hasa kuzingatia kwamba Hilmi ni mwanachama wa chama changu. Kwanza nampongeza sana Hilmi.
Tatizo ni kwamba itakuwa back and forth, alafu tutakosa tutakosa kuwa na mjadala mzuri wa ndo shida.
No, naendelea namaliza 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 Nancy, na respond namaliza.
Nancy, nilikuwa kauli nzito.
Okay, 3 minutes by 50 50.
Tukate story short.
Okay, thank you.
Asante. Kwanza mimi nampongeza sana Hilmi, anadhihirisha namna ambavyo chama chetu ni cha kidemokrasia, kwamba mwanachama wa kawaida anaweza kumhoji kiongozi wa chama na wala hawezi kuambiwa futa, ondoa kauli, na kiongozi wa chama ana respond. Mambo yote aliyoongea Hilmi ni sahihi kabisa, na yote aliyoongea yote kabisa, hata kukiwa na katiba mpya Wakiamua kuyafanya watayafanya. Hamna garanti yoyote ya kwamba hata kwenye katiba mpya hayo hayatafanyika, kwa sababu hayo yote ambayo yamefanywa, katiba ya sasa inayazuia yote hayo. Katiba hairuhusu vyombo vya ulinzi na usalama kubaka watu, hii ya sasa hivi. Katiba ya sasa hairuhusu vyombo vya ulinzi na usalama kuua watu. Katiba ya sasa haikumruhusu huyo Jecha kufuta uchaguzi kwa namna ambayo alivyoeleza. Kwa hiyo unaweza ukawa na katiba mpya na bado ukawa huna garantii ya kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yanakatazwa ndani ya katiba hayafanywi. Kwa maswali hayo hayo ambayo anayauliza yanaweza kageuzwa kwake na wenzake wanaotaka Firdaus badala ya pepo, na kuulizwa una garantii gani wewe ya kupata Firdaus? Na ndio maana kwenye dini hiyo hiyo ya Kiislamu kuna aya, Mungu hulipa jitihada, halipi matokeo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaomba Firdaus wala hata pepo, mlango wa pepo usiuone, ukaenda motoni kutokana na jitihada zako. Kwa hiyo nini ambalo ni jawabu la ujumla? Yote haya lazima yawe ni mchakato wa majadiliano na mazungumzo na maridhiano ndani ya nchi kujenga huo utamaduni wa demokrasia, wa kukubali mawazo tofauti, ya kukubali kwamba mtu ambaye ninatofautiana naye kimawazo sio adui, ana mawazo tofauti tu. Kwa hiyo the same questions ambazo Hilmi anauliza ndizo hizo hizo unaulizwa kwenye swala zima la katiba, kwa sababu yote haya ambayo ameeleza hayaruhusiwi. Kama Kikwete aliagiza kwamba Jecha afute uchaguzi, hairuhusiwi, hana hayo mamlaka. Actually, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana mamlaka kwa uchaguzi wa Zanzibar. Kwa ndio maana Zanzibar wana prosesi yao tofauti ya uchaguzi. Sasa na utaona kwamba Hilmi atakubali kauli ya rais kwamba uchaguzi utakuwa huru, nikishindwa nitakubali, lakini hakubali sheria itakavyosema. Kwa ni perspective tu tofauti tofauti. Mimi I would like iwe ni sheria,
Naomba umalizie, naomba umalizie tafadhali.
mimi I would like iwe ni sheria badala ya kukubali ya kusema kwamba iwe ni kauli. Hilo la kwanza. La mwisho ambalo ni muhimu sana kwa wale ambao ni wabunge humu wanafahamu, wale ambao wako hapa ni wabunge, unaweza ukapeleka sheria moja bungeni, ndani ya ile sheria ikafanya kitu kinachoitwa consequential amendments. Leo hii unaweza ukapeleka sheria ya uchaguzi, the New Elections Act, ndani ya sheria ya uchaguzi kukawa kuna consequential amendments. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yale ambayo yamekuwa provided in that law, una provide kwamba kwa sheria hii kifungu hiki cha sheria ya jeshi la polisi kinakuwa amended, kinakuwa hivi au kinafutwa. Kifungu hiki cha sheria ya vyama vya siasa kinakuwa amended au kinafutwa. Kifungu hiki kwa sheria ya usalama wa taifa kinakuwa, na unaweka vifungu ambavyo vinasema kwamba ikitokea kuna mgongano wowote kati ya sheria hii na sheria nyingine yoyote iliyotungwa, sheria hii inakuwa juu ya sheria hizo. Watu wote ambao ni wabunge wanafahamu kuna huo utaratibu. Kwa hiyo there is no harm, there is no harm ya kufanya mabadiliko makubwa ya sheria ya uchaguzi.
ambayo na bahati mbaya Hilmi, sheria hiyo ya uchaguzi haitaihusu Zanzibar.
Su- Samahani sana, mi naomba nikukatishe kwa kweli.
Hapa sheria ya uchaguzi ni ya Jamhuri ya Muungano.
Zitto, naomba tuendelee, naomba tuendelee kwa kweli, kwa sababu sasa naona, naomba uishi hapo.
Naam, naam. Kwa hiyo niishie hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Haya, nimeishia hapa, nimeishia hapa. Ukitoa amri moderator, mimi natii amri, naishia hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa ningependa sana kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwanza kabisa kama angeweza kutupitisha kidogo kwa yale ambayo masuala ambayo pia Hilmi ameuliza hapo na pia kuhusu ile Dr. Malima's South African reference pia kama angeweza kutupitisha kwenye hiyo, ningeshukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante sana Dananzi, nasikika sawasawa au niondoe earphone?
Unasikika sawa sawa, karibu.
Nashukuru sana, naomba niwasalimie wote mlioko humu. Kwa bahati mbaya sijaweza kushiriki kwenye mjadala tangu mwanzoni, kwa hiyo siwezi kujua yaliyozungumzwa mwanzoni ni yepi, na endapo nitarudia rudia yaliyokwisha semwa, basi mjue ni kwa sababu hiyo. Lakini nimesikia hoja za msingi za Mheshimiwa Zitto na za kaka Malima, na kwa hiyo nafikiri ni muhimu nianze na haya ambayo nimeyasikia. Jambo la kwanza nalotaka kulisema ni kwamba kwa nchi ambayo tuliambiwa miaka 31 iliyopita, tuliambiwa na Tume ya Rais, hatukuwa na vyama vya siasa vya upinzani wakati huo. Tuliambiwa na Tume ya Rais kwamba ili tuwe na mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi tunahitaji katiba mpya. That was 31 years ago. Imepita miaka yote hiyo, tumefanya chaguzi mara tano au sita. Sisi ndio wapinzani mwaka 95 na miaka iliyofuata tulikuwa tunafikiri kwa tunahitaji, kinachohitajika ni tume huru ya uchaguzi actually. Tushinde uchaguzi alafu tutatengeneza katiba mpya. Na katika miaka yote hiyo tume huru haipatikana na vile vile katiba mpya haijapatikana. Tume huru haijapatikana kwa sababu CCM wanajua ikipatikana ndio mwisho wao, na sisi hatujapata ujasiri na resolve ya kudai mabadiliko ya mfumo mzima. Tumejielekeza tu kwenye tume badala ya kudai total reform of the system. Hatujapata hiyo ndogo tulio ambayo tunaitazamia na kubwa hatujawahi kuidai kwa nguvu. 30 years baada ya Jalali na wana CCM wenzake kusema kwamba
Mheshimiwa Tundu Lissu.
Samahani Mheshimiwa Tundu Lissu, naona unaweza ukatoa headphones inakatakata kidogo.
Haya.
Asante.
Hapo vipi?
Hapo vizuri sana, karibu.
Hapo vizuri eh? Kwa nilikuwa nasema kwamba kwa miaka 30 hatujadai katiba mpya kwa nguvu na hatujapata hiyo tume huru tuliokuwa tunaitazamia kuwa ndio daraja la kutupatia madaraka and eventually kutupatia katiba mpya. Kwa hiyo experience ya 30 years ndio hiyo. Tume huru imekuwa ni namna ya kutokupata mabadiliko yanayohitajika katika mfumo wenyewe wa uchaguzi na mabadiliko yanayohitajika katika mfumo mzima wa utawala. Na hilo ni muhimu sana. Baada ya muda mrefu sana tumekuwa tunadai, baadhi yetu, sio wote, baadhi yetu tumekuwa tunadaidai katiba mpya, tumekuwa tunapiga piga kelele nani katiba mpya. Hatimaye mwaka 2011 Kikwete akakubali kuleta mchakato wa katiba mpya, tukatengeneza mchakato wa katiba mpya. Kazi kubwa ajabu ikafanyika ya kihistoria. Hatujawahi kuwa na mchakato wa kikatiba wa aina ya mchakato wa Tume ya Warioba. It has never happened in our entire history. Tumetengeneza mchakato, yamekusanywa maoni, imetengenezwa rasimu, kuna kazi kubwa imefanyika. Tukaenda kwenye bunge maalum, waliokuwa na madaraka wakauhujumu ule mchakato kwa ahadi kwamba muda umepita, tutengeneze interim measures, tuachane na mchakato wa katiba, tutengeneze masharti kwa ajili ya masharti ya mfumo mpya wa uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi mpya, alafu mchakato utaendelea, lakini tuuache sasa hivi. Somehow tukakubali kughilibiwa na Kikwete na wana CCM, tukaacha mchakato wa katiba ukauawa. And of course katiba mpya nani tume hayo masharti ya mpito na yenyewe yakafa. Sasa ameingia Magufuli, katangaza kwamba katiba mpya kwake sio ajenda. Yeye hakuwahi kutoa ahadi kwamba atatengeneza katiba mpya, lakini Magufuli did something ambayo ni muhimu sana kwetu. Alitupa funzo kubwa juu ya umuhimu wa katiba mpya. Kwa miaka 5 mfululizo ameendesha nchi kwa namna ambayo Nyerere aliisema mwaka 67 na akairudia mwaka 78 aliposema kwa katiba hii nina mamlaka ya kuwa dikteta. Magufuli alithibitisha maneno ya Julius Kambarage Nyerere kwamba kwa katiba hii kuna msingi imara wa utawala wa kidikteta. Sasa Mungu si Athmani, Magufuli amekufa, na kwa hiyo ile ndoto ya rais wa maisha ikafa naye. Amekuja Samia, amekuja Samia. Kulikuwa na ahueni kubwa sana, kubwa sana kwamba baada ya miaka 5 ya utawala wa kidikteta wa Magufuli, huu ni mwanya wa kutengeneza katiba mpya. Samia kama ilivyo kwa wana CCM wenzake tangu zama za Mwinyi hataki katiba mpya, na akasema hivyo, katiba mpya ni chokochoko, na matokeo yake mnayafahamu.
Mbowe akaishia kupata kesi ya ugaidi. Mimi siyashangai ya Samia na yashangaa ya wapinzani wenzetu hawa ambao kwa miaka yote hii tangu 91 tumeonyeshwa na historia ya nchi yetu wenyewe na matendo halisi yaliyotokea pamoja na kuambiwa na watu wakubwa na tume kubwa kama ya Nyalali na Warioba na ya Kisanga na ya nani kwamba nchi hii inahitaji katiba mpya. Leo hii baada ya miaka yote hii, baada ya kazi yote hii, kuna kiongozi anayejiita wa upinzani anasimama anasema "A a, tutafute kwanza tume ya uchaguzi ambayo haijapatikana kwa miaka 31 tangu tuanze kusema tuachane na katiba mpya kwanza tupate tume huru ya uchaguzi." Hiyo ndio ajabu kwamba mtu ana basically ni position ya CCM, manake CCM hawataki katiba mpya. Kwa unaposema kwamba tuende na tume, unarudia ya Kikwete, tuachane na katiba mpya, tufanye marekebisho madogo madogo, twende kwenye uchaguzi. Hiyo ni position ya Kikwete ya kuua mchakato wa katiba mpya. Sasa leo inazungumzwa na kiongozi wa mojawapo ya vyama vikuu vya upinzani. Hiyo ndiyo ajabu, wala sio position ya Samia, wala sio position ya hawa ma CCM wengine, wala ajabu kubwa ni hiyo kwamba baada ya yote haya bado tuna watu wanaoweza wakaiunga CCM mkono kiasi hicho, huku wakijiita wapinzani. Sasa niseme mfano wa South Africa nimeuzungumza kwa siku kadhaa sasa hivi tangu wiki iliyopita, na rudia rudia kwamba mfano wa South Africa ni muhimu sana na unapotoshwa. Mheshimiwa Zitto aidha hauelewi au anaupotosha makusudi. I don't know which is which. Mchakato wa Afrika ya Kusini umeanza rasmi, nazungumzia rasmi, umeanza na CODESA Septemba 1991, umeanza na Congress for Democratic South Africa iliyoleta pamoja wawakilishi wa vyama 92 vikiwemo chama kilichokuwa kinatawala, National Party. Huo mchakato wa CODESA ukakubaliana, CODESA 3 nafikiri, ukakubaliana kwamba lazima kuwe moja na katiba ya mpito. Wakati tunatengeneza katiba, mchakato wa katiba mpya umeanza, lakini ili kwenda kwenye uchaguzi lazima kuwe na katiba ya mpito, lazima kuwe na serikali ya mpito. Serikali iliyosimamia uchaguzi mwaka 94 ilikuwa serikali ya mpito. Nimeona kuna mtu amepost nani juu ya CODESA kwenye angalieni hiyo nani process. Hiyo serikali ya mpito ili yeah, asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Tundu Lissu, ni mimi nilipost hiyo.
Walikubaliana mpaka udhibiti wa vyombo vya ulinzi na usalama uwe chini ya hiyo serikali ya mpito, kwa sababu serikali ya chama cha National Party haikuwa inaaminika. Ukiangalia katika mambo yaliyokubaliwa kwenye CODESA, actually electoral system ni la mwisho. Masuala ya mfumo wa uchaguzi ni ya mwisho. Kuna mengine sita au saba hivi ya mwanzo, ya mwisho ni masuala yanayohusu uchaguzi. Lakini Walikubaliana katiba ya mpito ikatungwa 1993 ili kuhalalisha hiyo serikali ya umoja wa kitaifa, hiyo serikali ya mpito ambayo ndio iliyosimamia uchaguzi wa 94. Uchaguzi wa Afrika ya Kusini wa 94 ulifanyika chini ya katiba ya mpito. Hiyo katiba ya mpito pamoja na kuanzisha serikali ya pamoja, serikali ya umoja wa kitaifa, vile vile iliweka utaratibu mpya wa uchaguzi kwa ajili ya mpito huo. Kwa hiyo hakukuwa na tume tu, kulikuwa na basically the National Party government, serikali ya makaburu ilinyang'anywa udhibiti wa dola kwa muda na hiyo serikali ya mpito, ndio uchaguzi ukafanyika 94 kwa katiba hiyo ya mpito. Katiba ya mpito sio kwamba waliangalia kwenye uchaguzi masuala ya uchaguzi, angalieni kwenye hicho kilichopostiwa, masuala ya electoral system yalikuwa ya mwisho. Sasa somo ni nini? Of course baada ya uchaguzi ndio bunge la post apartheid South Africa ndio likapitisha hiyo katiba mpya na baadaye ikaenda kwenye referendum ikawa ratified na wananchi na ikaanza kutumika 97 baada ya kukamilika kwa kuundwa kwa taasisi mpya. Ni muhimu kuelewa hiyo kwamba uchaguzi ulifanyika wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea, umeanza, haujakamilika. Mchakato ulianza kwanza wa katiba mpya, ndio katika ndani ya huo mchakato yakajitokeza masuala ya udhibiti wa vyombo vya habari, udhibiti wa vyombo vya ulinzi na usalama, udhibiti wa vyombo vya fedha. Serikali ya National Party ilinyang'anywa udhibiti wa vyombo vya fedha, ile monopoli yake ikaleta kelele sana kwa weupe, ikabidi wafanye referendum yao peke yao, lakini walinyang'anywa na nani. Sasa funzo la kwanza ni hilo kwamba lazima uanze mchakato wa katiba. Sasa ukishaanza mchakato wa katiba, yatajitokeza haya mambo mengine, lazima yajitokeze. They are consequential upon the commencement ya mchakato wa katiba. Ukianzisha mchakato wa katiba lazima utauliza ehe, maswala ya tunaenda kwenye 2024, maswala ya uchaguzi wa mitaa yatakuwaje? Tunaenda kwenye 2025, maswala ya uchaguzi mkuu yatakuwaje? Haya ni consequential, they flow directly from mchakato wa katiba, hayaletwi kama isolated issues, yana flow directly from mchakato wa katiba. Maswala ya ulinzi na usalama yatakuwaje? Haya vile vile yana flow directly from mchakato wa katiba. Maswala ya fedha, CCM wanaiba fedha za umma kila uchaguzi na kutumia rasilimali za umma kwa ajili ya uchaguzi. Haya vile vile yata flow directly from mchakato wa katiba. Maswala ya hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watumishi wa serikali ambao historically wanajiingiza kwenye siasa kuishindisha CCM itakuwaje? Yote haya ni masuala yanayokuja wakati mchakato unaendelea, inapofika wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo the moment unaanza mchakato wa katiba mpya, haya mengine yatakuwa sorted out, yatajitokeza, yatakuwa sorted out, yanakuwa sorted out ndani ya mchakato wa katiba mpya. Ukianza nayo Maana yake ni kwamba una concede on the most important issue, unafanya concession kwenye jambo kubwa na la msingi, halafu una concentrate kwenye kajambo kadogo katume. Unaweza usiipate, unaweza usiipate, na usipoipata you are done for, kama ambavyo tuliconcentrate for 30 years on tume na haikupatikana, na katiba mpya haikupatikana. Kwa kama tunataka, kama kweli Mheshimiwa Zitto na wenzake wako serious wanapozungumza juu ya kwamba wanaunga mkono katiba mpya, lakini wanataka tume huru ya uchaguzi, they are concerned about uchaguzi, tukubaliane namna ya kupata huo mfumo mpya wa uchaguzi wa mpito wakati mchakato wa katiba mpya unaenda, ni kuanza mchakato wenyewe wa katiba, halafu katikati ya mchakato tuzungumze habari ya nani, ya uchaguzi, kwa sababu itakuja tu, huwa inakuja kama ambavyo ilikuja Afrika ya Kusini, kama ambavyo ilikuja Kenya, itakuja tu, lakini huwezi ukaacha ukafanya concession ukasema kwamba tuache katiba mpya kwanza tuende kwenye tume, halafu ukategemea kwamba utawapa watu sababu ya kujitolea kupigania katume. Haya mambo mengine yote unaachana nayo, wewe una concentrate kwenye nani awe mbunge, nani awe diwani, na hiyo ambayo wala huna hata garantii yenyewe eh, ni hatari hiyo ni ajenda ya hatari, na nimesema ajabu nayoiona ni kwamba inazungumzwa na kiongozi wa upinzani. Sasa Mheshimiwa Zitto amezungumza kitu kingine ambacho kinazungumzwa zungumzwa sana na watu ambao basically either hawaelewi maana ya katiba mpya ni nini au wanapotosha tu. Hoja yenyewe inasema hivi: kama katiba ya sasa inavunjwa, ni kitu gani kitazuia katiba mpya isidharauliwe, isivunjwe na yenyewe? Hoja ya aina hii ina assume kwamba basically utatunga katiba mpya halafu mambo mengine yote yakabaki kama yalivyo. Haiwezekani. Katiba mpya inazaa utamaduni mpya wa kisiasa, inazaa taasisi mpya, inazaa personnel katika nafasi za umma, inazaa watu wapya. Nitoe mfano, nitoe mfano. Katiba mpya ya Afrika ya Kusini, katiba mpya ya Afrika ya Kusini ilitengeneza taasisi mpya kabisa eh, ilitengeneza tume mpya kabisa ya uchaguzi, ilitengeneza jeshi jipya, ikaintegrate majeshi yaliyokuwa ya ANC na SACP na nani, ikaintegrate pamoja na kuanzisha jeshi jipya la taifa la ulinzi, SANDF. Imeunda idara mpya ya usalama wa taifa. Idara ya usalama wa taifa ya zamani ilikuwa inaitwa BOSS, Bureau of State Security. Eh? Katiba mpya imeleta watu tofauti katika utawala eh? Wale diehard wabaguzi hawafiti tena katika mazingira ya nini ya katiba mpya. Imetengeneza mahakama mpya, imetengeneza taasisi mpya za kiutawala, imeleta masharti mapya ya namna ya kuendesha nchi. Sasa kwa hiyo unapotunga katiba mpya, kama kweli ni katiba mpya, kama sio karatasi tu, unapotunga katiba mpya unatengeneza nchi upya, unaanzisha utamaduni mpya, na kama kweli ni katiba mpya ya wananchi haitavunjwa watu wakakaa kimya, kwa sababu Wanajiona kwenye katiba hiyo. Katiba yetu ya sasa ni katiba haijawahi kuwa katiba ya wananchi. In fact haikuwa wala katiba ya iliyotengenezwa na CCM, ilitengenezwa na haikutengenezwa na ile tume ya Sheikh Kombo, ilitengenezwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Joseph Warioba. Ile tume ilitumiwa tu wala hawakujua hicho kilichokuwa kinaitwa rasimu ya katiba. Hawakunani tume imeundwa leo, imetangazwa na gazeti la serikali la tarehe 26 Machi 77. Kesho yake tarehe 27 Machi rasimu ikatoka. Walikaa muda gani kuitengeneza? Na wengine kakawa Sheikh Kombo walikuwa barely literate. Ilitengenezwa, Nyerere alikuwa na rasimu yake imetengenezwa na wanasheria wake, ndio hiyo imeenda bungeni. Of course bunge mnalifahamu, ikapita. Haiheshimiwi, haijawahi kuheshimiwa na Nyerere mwenyewe, haikuheshimiwa na chama chake na serikali yake, haikuheshimiwa na mtu yeyote, kwa sababu sio ya kwao. Unapotengeneza katiba mpya ya wananchi, you are creating a new country. Unatengeneza utamaduni ambao ni wa tofauti kabisa. Na mfano mzuri kabisa actually ni mfano wa Kenya. Ni mfano wa Kenya. Katiba ya Kenya ya tangu uhuru mpaka hii katiba mpya ilibadilishwa mara 27, 28 if you read my book, mara 28 katika miaka kati ya 1963 na 98, mara 28. Ilikuwa barely kila baada ya mwaka na nusu aidha Kenyatta au Moi anabadilisha katiba kujiongezea madaraka au kufanya hivyo ukili. Hii katiba mpya hii ya 2010, leo ni mwaka wa 12, haijafanyiwa amendment hata moja, pamoja na majaribio mengi ya watawala, kwa sababu wananchi wa Kenya wanajiona katika hiyo katiba yao. Kenyatta anajaribu kufanya hivi, ameleta BBI, wamempiga chini eh? Kwa sababu katiba ya Kenya imetengeneza a new political culture, imetengeneza new institutions. Hasa hii dhana kwamba hata hiyo mpya inaweza ikavunjwa tu, maana yake ni kwamba tusihangaike basi. Kama hii ya sasa inakiukwa na mpya inaweza ikakiukwa tu, then tunahangaika nini? Tunahangaika nini kuzungumza habari ya katiba mpya? Wanaozungumza hivi basically either hawajui kwamba katiba mpya inatengeneza nchi mpya au wanajua hawataki kuwaambia watu ukweli, wanataka kuendelea kuwaweka watu katika giza la ujinga, and that is not, sio sawa sawa. Katiba mpya ina possibility ya kuheshimiwa kwa sababu inatokana na mchakato uliohusisha wananchi. Imepambaniwa, tumeitolea damu, tumefungwa kwa sababu yake, tumeteswa kwa sababu yake. Atakayeichezea anatutaka maneno na atayapata. Kwa hiyo hii habari kwamba na hiyo itavunjwa ni utetezi ule ule kwamba then hatuhitaji, kwa sababu after all sio mwarobaini kama ambavyo wanasema wengine. Kwa naomba nimalizie niseme hivi kama Mheshimiwa Zitto na chama chake wako serious kwenye hili, wakubali to demand mchakato wa katiba uanze. Haujaanza kwa sababu CCM hawautaki, Samia hautaki, na Zitto kwa position yake anamsaidia Samia, kwa sababu Samia hataki mchakato wa katiba. Kwa hii hoja zake anamsaidia Samia. Sasa kama kweli anataka katiba mpya kweli, na katiba itakayoleta na vile vile tuwe na mfumo mpya wa uchaguzi kwa ajili ya 2024 na 25, tukubaliane sisi vyama vikuu hivi, tukikubaliana sisi Chadema na ACT kwamba lazima tuanze mchakato wa katiba mpya. Bila mchakato wa katiba mpya Hatuendi kwenye uchaguzi 2014 na sio tutakaa chini tutamobilize taifa kulazimisha mchakato wa katiba mpya uanze. We should not just say hatushiriki uchaguzi. Hatutashiriki na tutamobilize umma, tutamobilize international opinion. Tukubaliane sisi, tukikubaliana sisi vyama viwili hivi, it will be much easier kuwaleta wengine. Lakini kama mmoja anakwenda kwenye vikamati kamati hivyo ambavyo lengo lake actually kwa haya yanayoonekana tu, lengo lake ni linatia wasiwasi moja kwa moja. Niwaambieni mimi I'm beginning to believe kwamba agenda hapa in fact ni ya kuondoa hata kidogo kilichokuwa kimebaki baada ya miaka 5 ya Magufuli. Na tukipata muda nitazungumzia hiyo kwenye kuhusiana na hii kinachoendelea, hiyo kamati ya Mukandala na Zitto. Kwa tukubaliane, kama huwezi ukakubali kwamba mchakato wa katiba uanze and then to demand reform ya electoral system kwa ajili ya uchaguzi mpya, then wewe hutaki katiba mpya. Tusidanganyane, tukubaliane mchakato wa katiba mpya uanze and then to demand nani mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ndani ya mchakato. If you cannot accept that, usituambie kwamba unaunga mkono katiba mpya kwa sababu you are not. Nafikiri nimemaliza niliyotaka kuyasema.
Can I respond to that?
Shukran sana.
Just one minute.
Thanks the University of Tundu Lissu.
Eh,
Can I respond to that request from my brother Tundu Antipas Mughwai Lissu?
okay, nitakupa muda huo. Naomba nikupe dakika
Mheshimiwa ndugu yangu Lissu, tunakubaliana na ndo naanza hivyo Nancy.
Zitto. Mheshimiwa Lissu, naomba nataka nikupe muda kwa sababu itakuwa inaenda back and forth ama ni
Amna, ni sekunde 30 tu, nijibu moja tu.
No, chukua dakika
okay, nashukuru sana.
Lissu
5.
Alafu vile vile.
amesema tukubaliane, naomba Nancy nimalize. Lissu amesema tukubaliane mchakato wa katiba mpya uanze sasa, na wakati huo to demand reforms political and electoral, ili ikitokea kwamba katiba haijakamilika for 2024 and 2025, basi hayo yawepo. Lissu, tunakubaliana katika hilo kwamba mchakato wa katiba mpya uanze jana, lakini in the meantime, wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea, na ni mchakato ambao tunaamini utakuwa ni mrefu, hatutaurash kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunapata katiba bora. Then in the meantime tuanze utaratibu wa kuhakikisha tunakuwa na political and electoral reforms. On that note, tunakubaliana.